Nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa siku ya leo katika karibu wazo la siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mimi Reverend Charles Kerema, kanisa la Revived Methodist Church katika mji wa Eldoret Town. Mungu ni mwema na ninaona Mungu akitenda makubwa siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa yale Bwana ametutendea kufika wiki mzima tangu tulipoanza na wewe mpaka leo. Hakika Mungu ametenda, na ninajua kwamba hata usiku wa leo Mungu anaenda kukutendea Ijumamosi ya leo. Ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, si kwa uwezo wetu wapendwa. Mungu ndiye anayetuwezesha yote katika hii safari, katika haya maisha, ni kumtegemea Bwana. Ninajua ya kwamba ukiwa mahali huko waniambia yenyewe hii wiki haijakuwa rahisi, lakini ninaamini Mungu ni mwaminifu kwangu. Hata leo nakwambia Mungu ni mwaminifu, anaweza yote na ataweza yote. Unajua kuna wakati ilifika, wakati Yesu alishikwa akauawa na akawekwa kaburini. Wakati Mariamu Magdalena na Mariamu waliondoka kwenda kutazama na kuupaka mwili wa Yesu mafuta, in the book of Mark chapter 16, walipoondoka na wakiwa njiani wakienda, waliulizana ya kwamba Yesu, tunaenda kule, tunaenda kupaka mwili wa Yesu mafuta, lakini kuna jiwe liliwekwa mahali pale, nani atakayetuondolea? Nataka nikwambia kwamba hata wewe kuna jiwe fulani liko katika maisha yako, wauliza ya kwamba ni nani atakayekuondolea. Katika wazo la siku ya leo, nataka nikwambie Mariamu Magdalene na Mariamu walikuwa na maswali kama hayo ya kwamba ni nani atakayetuondolea ili jiwe. Haleluya! Lakini katika hiyo hali wakiulizana hayo maswali, hawakusimama, waliendelea kusonga mbele wakiulizana maswali. Hata wewe usikubali kufika mwisho kabla hujafika mwisho wa safari, ama kabla hujafikia kile ambacho unahitaji katika maisha yako. Hata kama hii wiki imeisha, usione kama ya kwamba umeisha na dunia imeisha. Hapana. Hawa wapendwa wanaulizana maswali na waliona jiwe na wakaona ikiwekwa na wanaume wakaweka, wakiwa wanawake wanajiuliza nani atakayetuondolea jiwe? Hawakusimama, hawakutulia mahali pale, lakini waliendelea na safari. Na Biblia inasema ya kwamba walipokaribia pale kwenye lile lango, kwenye kaburi, walikuta ya kwamba jiwe limeondolewa na malaika amekalia. Nataka nikuambie siku ya leo, haleluya, ya kwamba lile jiwe ambalo limewekwa na maadui zako kuzuia baraka zako, kuzuia usiendelee katika haya maisha, wamekuwekea jiwe kwa watoto wako, wamekuwekea jiwe kwa biashara yako, wamekuwekea jiwe kwa familia yako. Leo Mungu anaenda kuamrisha malaika kuliondoa na kukalia lisije likarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Hilo jiwe limewekwa, linaenda kuondolewa. Wengine wamekuendea kichini chini, wamejaribu mbinu zote za kukandamiza maisha yako pamoja na jamii yako, lakini nataka nikuambie mpendwa, ya kwamba hata kama umechoka usichoke, kwa sababu kuna Mungu ambaye anakupigania. Kuna Mungu ambaye aliyewaondolea jiwe wale wamama walioenenda kupaka mwili wa Yesu mafuta, wakakuta jiwe limeondolewa. Hata wewe siku ya leo jiwe linaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Jiwe ambalo limekuwa limewekwa katika maisha yako linaenda kuondolewa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Naenda kukuombea, naenda kuomba pamoja na wewe, na hii jiwe likaondolewe katika jina la Yesu Kristo. Jiwe ambalo limezuia biashara yako isiendelee, jiwe ambalo limezuia watoto wako wasiendelee, wamesoma, wako na barua nyumbani, wako na masertificate nyumbani, lakini haiwasaidii. Nataka niombe usiku wa leo, Bwana akakuondolea hiyo jiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili Bwana akafungue mlango kwa hawa wapendwa, kwa hawa watoto, kwa kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Jiwe likawekwa la magonjwa, umesumbuliwa na magonjwa. Oh, haleluya! Namshukuru Mungu kwa sababu anaweza na anaenda kuweza siku ya leo katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nani atakayetuondolea jiwe? Usife moyo mpendwa, hata kama jiwe ni nene, hata kama jiwe limekusunguka, hauoni mbele, amini ya kwamba kuna malaika aliye juu mbinguni atatumwa kwa niaba yako, kwa ajili yako, kuondoa lile jiwe, maana wewe hautaweza. Hata hawa mama waliona hawawezi, hata wewe hali mahali imefika hauwezi, lakini Mungu atatumana, atatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Anaenda kukukumbuka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni muweza wa yote. Nataka ni uamini pamoja nami tunapoomba ili Mungu akakuondolee ili jiwe katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amini na tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova muweza wa yote, Mungu muumba wa mbingu na nchi, uliyekumbuka hawa wamama maswali yao na ukawaondolea jiwe lililokuwa limewekwa wasimuone Yesu na kuupaka mwili wake mafuta. Baba, ninaomba siku ya leo, huyu mpendwa, kuna jiwe limewekwa na maadui zake kuzuia na kupigana na maisha yake. Leo ninaomba Bwana ukamuondolee, muondolee ili jiwe, mfalme mwema. Tuma malaika wako Jehova Njile akaliondoe hili jiwe na kulikalia, ili mwovu shetani asipate nafasi katika maisha ya huyo mpendwa. Usiku wa leo Bwana, ninabomoa kila ngome zote za mwovu shetani kinyume na maisha ya huyo mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Aendapo Bwana kupumzika, mapepo yanayomsumbua naomba Bwana ukayaondoe katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Na yakemea, nakemea kila ngome zote, kila nguvu zote za giza kinyume na maisha yako leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi wako, pokea nguvu, pokea uwezo, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Hadi siku ya kesho, Mungu awe nawe na amani yake iwe nawe leo na hata milele. Amen. Amen.
Kila siku